Niko kwenye maombi ya muda mrefu. Okay, na unabii huu ninautoa tarehe 23, si ndio?
Amen.
Mwezi wa 3 2025. Nimekuwa kwenye maombi na Mungu anajaribu kunisemesha kwa habari ya mambo yatakayokuja. Na then nataka tuombee baadhi ya vitu. Cha kwanza, nilikuwa niko kwenye maombi na ghafla nikaona kwenye maono Mungu anaandika Kariakoo, Kariakoo. Katika kuniambia Kariakoo, nikiwa najaribu kutazama ninaona watu wamevaa makofia. I don't know, nikawa naangalia lakini naona wanavuta mpira. Ni mpira mkubwa wa maji. Na ni vijana wengi sana wanavuta mpira kupeleka kwenye jengo. Na Mungu akaniambia tazama, nikaona jengo linaungua. Na kumbe wale watu ambao nilikuwa nawaona wanakimbizana na mpira wa maji ni watu ambao wanaenda kuzima moto. Na nikaona watu 13 wakifa pale, okay? Na nikaona watu 24 wakiwa majeruhi, ikiwa taharuki, watu wanajaribu kuzima moto. Tunaenda kuombea.
Amen.
Nilitabiri kwa habari ya basi ambalo liliua watu ilikuwa ni kama 12 instant. Nilitoa nabii huo kanisani tulipokuwepo na ilitokea. Kwa tunaenda kuomba isitokee, na hata ikitokea maisha ya watu wengi, watu 13 ni wengi, Mungu azilemu. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninaiombea.
Ninaiombea Kariakoo.
Kariakoo. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mauti.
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 Hazitatokea.
Hazitatokea.
Ajali.
Ajali.
Haitatokea.
Haitatokea.
Katika